Mama kutoka eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, anaishi kwa hofu ya kufurushwa kutoka shamba lake ama shamba la wazazi wake anamoishi. Grace Wanjugu anadai kwamba ndugu zake watatu wanasema kwamba yeye hafai kuishi hapo wala kurithi mali yoyote ya marehemu mama yao. Wanjugu ambaye ameishi hapo kwa zaidi ya miongo 3 sasa huenda akaachwa bila makao kufuatia utata na mzozo huo ambao umeibuka, anavyoarifu mwanahabari wetu Margaret Kimathi.
Haya ndiyo makao ya Grace Wanjugu katika eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri. Wanjugu analilia haki akidai kuwa ndugu zake watatu walimzuia kujenga nyumba nyingine, huku wakidai kwamba yeye hafai kuishi hapo.
Tulikuwa na mami hapa, tukakaa hapa na mam, na nilikuwa na watoto wangu hapa, na mamu akikufa aliniacha hapa. Wakati alikufa alisema tukae hapa na hawa wengine.
Wanjugu anasema kuwa ameishi hapo kwa zaidi ya miongo 3 na wanawe watatu, na wakati mamake alipofariki mwaka wa 2007 alimwachia shamba hilo na kumridhia makao hayo. Wanjugu sasa anasema kuwa hana amani kwa kile anadai ni ndugu zake wamekuwa wakimvamia usiku.
Walikuja wakafukuza, wakanipiga, wakakuja hapa usiku wakanipiga, wakapiga watoto na wakaharibu vitu yote ya nyumba hapa.
Kilio cha mama huyu na mwanawe ni kuwa serikali itawasikiza na hatimaye watapata haki, kwani anadai ndugu zake wanamzuia hata kufanya ukulima katika shamba hilo.
Lakini wakati shosho aliaga ndio shida ilianza. Tunafuruka kufuligwa tukiwa hata hatuko huku, mama anatuambia ameletewa shida, ako karibu kupigwa na my uncles, anaambiwa aondoke huku, ana shida ataenda wapi?
Maisha vile nakaa, nataka usaidi wa kuona pahali nitalima na pahali nitakaa.
Tulifahamishwa kwamba maafisa wa utawala akiwemo chifu wa eneo hilo wamekuwa wakiwapatanisha ndugu hao na dada yao, ila mvutano hutokea mara kwa mara. Aidha, juhudi za kupata kauli ya kaka za Wanjugu hazikufua dafu, kwani hawakutaka kuzungumzia swala hilo. Margaret Kimathi, NTV.